Asante. Swali langu la mwisho, hivi mchumba anasomeshwa?
Mchumba asomeshwe. Unafahamu wachumba yani ni changamoto kusomesha mchumba. Inawezekana lazima ziwepo sababu za kumsomesha, kwa sababu mtoto ana baba yake, ana mama yake, haijalishi kama ni kijana ndiye anasomeshwa, haijalishi kama ni binti ndiye anasomeshwa, wala chochote. Shida ni kwamba uchumba si ndoa. Kama ni mwanandoa, ni mke wako au ni mume wako, anahitaji kusoma, basi anaweza akasomeshwa. Lakini mchumba shida yake ni kwamba unaweza ukamsomesha huku kwenye shida primary ama sekondari, akaenda na wewe mkaelewana, lakini kadiri anavyosoma anakutana na wasomi wenzake, kadiri anavyokutana anakutana na walioerevuka zaidi, kadiri anavyosoma anakutana na maenjinia wenzake, madokta wenzake, walimu wenzake, anakutana na baadaye anakumbuka kuna mshamba fulani wa huko vijijini ndiye amemsomesha.